Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Tuelezea daraja za wenye kuswali baina ya wao. Asiyeswali na anayeswali hawafananishwi. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna. Tuangalia huyu waswali na huyu waswali. Je, kuna tofauti baina ya wao? Naam, iko tofauti kulingana na kupeleleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
عليه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha daraja za anayeswali kulingana na sehemu yake, ama daraja yake kulingana na wakati, ama daraja yake kulingana na hali, ama daraja yake kulingana na mambo tofauti tofauti. Kwanza kulingana na sehemu, anayeswali nje ya msikiti, iwe sokoni iwe nyumbani, si sawa sawa na anayeswali msikitini, kwa sababu yule anayeswali msikitini atapata jamaa, na anayepata jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatu aljamaa tafdhulu salata alfardhi bi 27 daraja. Hiyo ni mtu ambaye yuswali msikitini. Na kabla ya kupata daraja ya jamaa, mtu ambaye aenda msikitini hatua zake huzidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila hatua wafutiwa madhambi, waandikiwa daraja. Ubay bin Ka'b, sahaba maarufu, asema mmoja katika maanswar alikuwa nyumba yake ni mbali. Sijaona mtu ambaye nyumba yake ni mbali zaidi kama huyu. Watu wakamwambia, kwa nini hununui kipando ama kwa nini usongoi karibu na msikiti? Akasema, la, mimi nataka kwa kila hatua yangu niandikiwe thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umepata yote hayo, bali akawahimiza Bani Salama, akamwambia Bani Salamata diyarakum tuktabu atharukum, bakieni hivyo hivyo mbali na msikiti kwa sababu mtaandikiwa hatua nyingi zaidi. Kwa hivyo kila aliye mbali zaidi yuandikiwa thawabu nyingi zaidi. Hii ni kulingana na sehemu. Kulingana na wakati, kila anayeswali kwa wakati apata thawabu nyingi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa kwa Ibn Mas'ud iliyoko katika Sahihain, Mtume asema alipoulizwa ayul a'mali afdal, qala as-salatu liwaqtiha, swala kwa wakati wake, sio wale wanaolipalipa swala, wale daraja yao ni chini kuliko anayeswali kwa wakati. Kulingana na wakati vipi? Mtu ambaye kwamba atapata takbira ya kwanza, kwa hadithi iliyopokewa na Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema safwatu salati takbiratul ula, kilele cha swala ni takbira ya kwanza na imamu. Kila ukipata takbira ya kwanza ndio thawabu nyingi zaidi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu atakayepata swala 40 kwa takbira ya kwanza, kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa baraa mbili, bara'atu minan nifaq wa bara'atu minan nar, ataepushwa na unafiki, ataepushwa na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotuelezea swala 40 kwa takbira ya kwanza. Hii kulingana na wakati, kulingana na hali ya mwenye kuswali. Mwenye kuswali ile hali amepiga mswaki kabla ya swala anapata thawabu nyingi zaidi, kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Dailami na Albani amesahihisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salatun bisiwakin khairun min 70 salatan bighairi siwak, swala kwa mswaki, yule alipiga swala alipiga mswaki kabla ya swala ni bora mara 70 kuliko ambaye hajapiga mswaki kabla ya swala. Hii ni hali aliyoswali. Hali aliyoswali kama yuko kwa hudhur kwenye ile swala yake. Mtu ambaye yoswali na akili yake yote iko ndani ya swala ni tofauti kubwa na yule ambaye yoswali lakini fikra ziko kwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akatuambia kila mtu huandikiwa swala yake. Kuna wenye kuandikiwa nusu ya swala, robo ya swala, sudusi ya swala, kulingana na akili yake kuweko ndani ya swala. Ukiwa akili yako ndani ya swala nusu ya swala, utaandikiwa nusu ya swala yako tu. Akili yako ikiwa swala nzima, utaandikiwa swala yote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu ni kuswali, asema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Uswali na akili yako na moyo wako wote kwenye swala. Hizi ndo daraja zenye kuswali. Mwenyezi Mungu atujalie ambao kwamba watafanya bidii wazipate daraja zote, kwa sababu Mtume anasema inna Allah yuhibbu ma'ali al-umur. Wewe angalia daraja za juu, usiangalie za chini. Bali hii ni daraja ya kwenda msikitini. Baadhi wanavyuoni kama Dhahiria, madhehebu ya Dhahiria, haisihi swala isipokuwa ukienda msikitini.
Mashaallah.
La salata li jari almasjid illa fil masjid, hana swala jirani ya msikiti isipokuwa mpaka aende msikitini. Lakini Shafi'ia wakasema ni sunna muakkada, wengine wakasema fardhu kifaya, na khilafu zilizoko katika wanavyuoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu apenda daraja za juu, uangalie vipi kila utazidisha swala yako daraja. Usitosheke kwamba mimi niko hivi basi hivi hivi. La, usiwe katika ule mmoja alikuwa wenzake wasema.
Tunataka Alfirdaus al-A'la, tuombeni Firdaus al-A'la. Sema mimi nitatosheka hata nikirushwa kwa dirishani huko peponi. Omba Mwenyezi Mungu, Allahumma adkhilni al-Firdaus al-A'la. Tuombeni daraja za juu. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.